Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Waislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea kuelimishana katika darasa zetu mbalimbali, leo tutaingia faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratu Safati kwenye kitabu chetu hichi kinaitwa Ad-Durr An-Nadhim fi Khawasil Quran. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume Muhammad anasema, man qaraa suratu Safati tubaidu anhu shaitan. Mtume anasema mtu yeyote atakayesoma hii Wasafati Safa, suratu Safa, ukisoma mara moja tu, basi shetani anakuwa mbali na wewe, hatoweza kukushawishi katika mambo ya kijinga. Lakini pia Mtume akasema, waman katabaha, mtu atakayeiandika hii suratu Safati kwenye karatasi, kisha wajaalaha fi sunduqi, kisha karatasi ile akaitia katika sanduku lake au akaitia kwenye kabati lake karatasi ile, waljinni fi manzilahu, hali ya kuwa katika nyumba yake kuna majini. Ikiwa nyumba yako kuna majini, mashaitani mabaya ndani ya nyumba yako, basi iandike hii suratu Safati kwenye karatasi kwa zafarani, kisha karatasi ile itie kwenye sanduku au itie kwenye kabati. Kisha Mtume anasema akishafanya hivyo mtu huyo, lam yadhurruhu minhu shay'an, jini huyo, mashaitani hayo hayatoweza kukudhuru hata kidogo. Kwa kama nyumba yako ina vitisho vikubwa sana, ina mashaitani, ina majini mabaya, na kila siku usiku hulali, basi iandike hii suratu Safati. Kisha ukishaandika kwenye karatasi, karatasi ile itie katika sanduku lako, au kama sanduku huna, itie kwenye kabati lako la nguo. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hawatokudhuru mashaitani na majini wabaya katika nyumba yako. Haya ndio makubwa ambayo yanapatikana katika suratu Safati. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuzitumie fadhila kama hizi. Na wewe unanifuatilia katika darasa zangu za YouTube, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ili kila darasa ninayoleta mbele uwe wa kwanza kuipata. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.